Asante. Kwanza niseme tu kwamba leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2019 tunaanza rasmi mashindano ya Kombe la Muungano, ambapo tunatarajia mashindano haya yatamalizika siku ya tarehe 27. Na mashindano haya tunatarajia mpaka sasa timu zilizothibitisha ni timu 10, 6 za wanaume na 4 za wanawake. Na timu hizi zinatoka pande zote za Muungano, yani bara na visiwani. Na mashindano haya tunatarajia yatafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa anayeshughulika na michezo kwa upande wa Zanzibar, na tunataraji yatakuwa na msisimko mkubwa na yatafana, na tutapata bingwa wa Muungano kwa mwaka 2019. Kama mnafahamu, mwaka jana mashindano haya yalifanyika hapa Dar es Salaam na timu ya JKT ndio walichukua ubingwa. Sasa na wanakwenda kule kutetea ubingwa wao pamoja na timu nyingine. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tuombe tu kwamba wadau wa mchezo wajitokeze kwa wingi pale Zanzibar kwa ajili ya kuangalia mashindano haya yatakayokuwa yanafanyika kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka siku ya kufunga. Na mwisho wa mashindano haya, siku mbili za mwisho, kutakuwa na mashindano yetu ya 3 on 3 ambapo pia tunataraji tupate bingwa wa Muungano kwa upande wa 3 on 3 kwa kategoria ya mchezo. Kwa kawaida mashindano ya mchezo wa cup yote yanakuwa ni wanacheza wachezaji watano watano, lakini siku hizi FIBA imeanzisha mashindano ya wachezaji watatu watatu. Kwa hivyo na shirikisho katika kikao chake kilichokaa cha kamati ya utendaji ilipitisha kwamba kuanzia mwaka huu mashindano yote ya kitaifa yatashirikisha 3 on 3. Kama ambavyo FIBA pia imeelekeza, na kwenye mashindano ya kimataifa pia yote yanayofanyika huwa kuanzia sasa tunashiriki pia katika kategoria ya 3 on 3. Kwa hivyo na shirikisho pia katika kikao liliona hilo na likatoa maelekezo katika vyama vya mikoa kwamba vihakikishe pia vinahamasisha mchezo huu wa 3 on 3 kwa upande wa Tanzania bara na visiwani. Na imekuwa bahati sasa hivi pia tumepata mwalimu mmoja kutoka Spain ambaye anafundisha na kuhamasisha mchezo huu wa 3 on 3. Wiki nzima amekuwa hapa Dar es Salaam, ameshafanya mafunzo kwa vilabu mbalimbali ambavyo vimejitokeza, na amekwenda Zanzibar wiki hii, atakuwa Zanzibar mpaka mwisho wa mashindano yetu ya Muungano. Na akimaliza Zanzibar atarudi tena Tanzania bara, ambapo tutampangia tena mikoa mingine ambayo ataenda kupeleka mchezo huu wa 3 on 3. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, na kama unavyofahamu shirikisho pia linajiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa, ikiwepo ushiriki wa timu yetu under 16 katika mashindano ya Zone 5 ambayo tunataraji yatafanyika mwanzoni mwa mwezi wa 6. Tarehe hasa zitatajwa, na sisi kama Tanzania tuliomba tuandae mashindano haya, lakini tunataraji muda si mrefu tutapata taarifa kwamba either tumepewa sisi au yatafanyika nchi gani, lakini nchi nyingine zilizoomba pia ni Rwanda na Misri. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba yaangukie Tanzania ili Watanzania wapate burudani. Na tukimaliza ya mashindano ya under 16 tutakuwa na mashindano ya timu za wakubwa, sasa senior teams.